Wakazi wa Frere Town, kaunti ndogo ya Nyali hapa mjini Mombasa, walalamikia ongezeko la visa vya uhalifu, jambo ambalo limewatia hofu mno. Baadhi yao wanasema kwamba magenge ya uhalifu hutumia mbinu mbalimbali na silaha butu kuwatishia maisha na hata kuwakata kabla ya kuwapora mali zao.
Vijana hao walitupiga wakanikata na kisu kwa kichwa hapa na hapa, na wakanipora mali yangu ambayo nilikuwa na bag ndani ilikuwa na laptop, na wakachukua simu yangu wakanivua na saa, wakampiga mwenzangu niliokuwa naye panga la kichwa na akazimia, naye wakamwibia.
Sijui kuliendaje, hata sijui simu alichukua vipi, because suddenly tu niliona wakinishukisha, wakiniambia mama shuka shuka, hata tukulipishi fare.
Wakatutolea mapanga, tukaanza kuzabwa pale makofi, simu ikaenda.
Sasa kwa upande wangu mimi hiyo sehemu niliamua tu sitawahi enda kupeana huduma, na kama hata hizo sehemu zingine huwa nafanya kazi lakini nafanya na hofu.
Aidha pia wametaja ukosefu wa ajira kuwa chanzo kikubwa kwa vijana kujiunga na magenge ya uhalifu, huku wazazi wakinyoshewa vidole vya lawama kwa kuwatendekeza watoto wao.
Wazazi wengi huwatelekeza hawa vijana, na wakifanya uhalifu ni kama wanashirikiana na hawa wazazi wao.
Na wazazi pia wanajua, maanake ukienda pale si yuko kwao pale, ukiulizia unaambiwa hayuko, usiku atarejea, yuko pale pale.
Mama haulizi mtoto anaingia saa 7 ya usiku, we kijana, chakula ndo ile kula. Haya, mtoto huyo sasa, wewe kesho akiua wewe hata huna habari, unaona?
Sina maana pia sisi wazazi tunatetea, maanake huwezi kutoa pesa ikiwa mtoto wako ni mbaya useme mimi mtoto namtolea bondi.
Kwa upande wake Fatma Omar, mama mtaa Barisheba, amesema kufikia sasa amenakili visa zaidi ya 20 vya uhalifu katika mtaa huo, akitaja uhaba wa ajira kwa vijana kama chanzo kikuu cha baadhi yao kuingilia uhalifu. Aidha pia amewasihi kujishughulisha na kazi ndogo ndogo zitakazowapatia riziki.
Kwa miezi iliyopita nilipokea ripoti karibu 22, na ripoti hizo zote mimi huwa nasukuma polisi. Maana mtu akija hapa kwangu mimi nampa barua, uenda polisi kuchukua OB. Mtu pengine wakata kona hivyo kichochoroni hapo atolewa panga na vijana kama wanne watano, wamchanja nalo, wampokonya simu, pesa. Si wasichana, si wa mama, si wa baba. Kazi ziwe nyingi, vijana wapate barua wafanye, nafikiri huu uhalifu utapungua.
Talib Abbas Dola, chifu wa Frere Town, amewaomba wakazi kushirikiana na idara za usalama kikamilifu, huku akisisitiza kwamba serikali iko imara kuhakikisha wanadumisha amani.
Wakazi wapo Barisheba, naomba tushirikiane. Maana mimi nikisikia jambo nikimfuata mzazi wa yule kijana ambaye watajwa, yule mzazi atakana awe pamoja na mimi ili tuweze kumstarabisha yule mtoto.
Ya kutupasha habari ya uhalifu, tunatoa namba zetu za simu ambayo tunaziacha wazi kwa wananchi, watueleze, wasiogope kuja kutueleza mahali wahalifu walipo. Serikali iko imara na tuko imara kupambana na wao kwa hali yoyote vile walivyo.
Runinga ya Al Shifaa, mimi ni Kaka Isa.